We Meli, Juba liko wapi?
Abe? Yupo kwenye begi, umeweza kunywa chai na alivaa.
We Happy. Peti karibu. Kwani nyinyi hamwezi kwenda shule mpaka mnywe chai? Kaa hapo na wewe mtoto. Karibu mwai, chukua mkate wako.
We. Umeanza lini kuwapa watoto wengine mikate mara chai? Mama naomba. Usisikia kila siku nakuwa naongea naye kila siku. Kwa nini?
Lakini ni rafiki yangu.
Rafiki yako wewe na wala sio rafiki. Rafiki yako ni huyu hapa mdogo wako ambao nimemtoa tumboni mwangu. Kuna msaada hapo wa chakula? Wewe kwani ukunywa? Eh? Sasa na hiyo chai ya cheni, hamna shida ya kunywa chai, wasamaria wema sana, mnawapa mpaka majirani mwende mkawape mpaka shule. Wema wangu unaoniponza, toka shule. Shule nendeni haraka.
Mama. Mama.
Eh.
Nini unafanya hapa?
Kinachoendelea wamekunywa chai.
Ah ah. Kwa hiyo mama, nilichokuwa nasikia yote ni kweli?
Yaani kile ulichokiona na unachosikia, pigia mstari weka na tiki. Ndio.
Mama. Naona unamuinua mtoto wa watu hapa kwenye chakula. Kwa sababu gani mamangu?
Sasa mama kwa na roho mbaya kama ni.
We, wewe unagawa hela mwenye roho nzuri.
Epi. Kwa kinachoendelea chote huko nakijua, si ndio?
Ndio kaka, yaani mara sasa kabadilika na mkataza rafiki yangu asinywe chai. Hata fifi alishawahi kumfanyia hivyo hivyo.
Ndio.
Epi, hem kama hivi yako hapa.
Fifi ameshaondoka, ameelekea kwao.
Mama. Mama.
Be.
Asante.
Karibu tena. Mmeshatoka mahakamani, mmeshtaki kwa kaka yenu, mlifikiri nitapigwa. Shule. Hamtavueni nguo mbaki. Kwenda. Changanyeni miguu yenu mwende. Usiwe unakunywa kwa watu chai unakula. Ongea na wewe. Itakuwa subiri hawa mwende shule kule barabarani, sawa? So hapa. Umenielewa? Huko kwenu jala. Eh? Au ndo mro na ulia mara mbili mbili? Wewe bubu. Haya, changanya. Wafuate wenzio.